Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Maajabu ya dunia ni mengi mno, hakika hayawezi kumalizika. Duniani kuna viumbe vingi vya ajabu, lakini hiki kinashangaza sana. Duniani kuna mijusi wengi sana, lakini huyu amejitofautisha na wenzake kwa kiwango kikubwa mno. Hivi ulishawahi kusikia fununu za mjusi Yesu? Ni mjusi anayetembea juu ya maji kama alivyofanya Yesu. Hakika ukistajabu ya samaki anayemiliki umeme kwenye mwili wake, utayaona ya mjusi Yesu. Kuna vitu vingi wanyama pamoja na wadudu wanaweza kufanya, ila binadamu asiweze hata kujaribu. Mjusi Yesu amethibitisha hilo kwa kuweza kutembea juu ya maji. Hapo ndipo alipopewa jina la Mjusi Yesu. Kwa Kiingereza ni Jesus Lizard. Watu wengi humfahamu kwa jina la Mjusi Yesu, lakini jina lake kamili ni Common Basilisk. Anapatikana sana katika msitu wa Amazon, katika mito, katika nchi ya Brazil. Ana uwezo wa kutembea juu ya maji kwa umbali mrefu kweli kweli. Uwezo wake wa kutembea juu ya maji unadhihirika kifizikia ni kutokana na kuwa na uzito mdogo kwa mjusi Yesu. Mjusi Yesu ana uzito wa gramu 200. Anatumia uzito wake mdogo na utando mwembamba uliopo juu ya maji ili kutembea juu ya maji. Najua unajiuliza, mjusi Yesu anakula nini mpaka awe na uzito mdogo kiasi hicho? Kama walivyo viumbe wengine wanakula, ikiwemo mwanadamu, wanyama wengine, lakini pia mjusi Yesu pamoja na maajabu yake anakula pia. Mjusi Yesu anakula matunda, mimea, panya wadogo na mijusi wadogo, ikiwa ni pamoja na watoto wao wenyewe. Yaani mijusi Yesu wakiwa na njaa basi hula watoto wao. Mjusi Yesu ana uwezo wa kuishi miaka 10 na anakuwa tayari jua limeshazama, yani mzee. Mijusi Yesu huwa wanaishi maisha ya mitala, yani mwanaume mmoja, wanawake wengi. Na mjusi Yesu mwanaume hawezi kuvumilia ushindani na mjusi mwenzake wa kiume, atapigana kwa maarifa yote ili ashinde vita hiyo na kuweza kubaki na familia yake, yani mwanaume mmoja na wanawake zaidi ya wawili. Lakini pia shughuli zao mjusi Yesu ni kama wanavyofanya binadamu, yaani shughuli zao zote wanazifanya mchana na usiku wanapumzika. Hakika dunia ina maajabu mengi kweli kweli. Tuendelee kustaajabu yale yaliyopo katika dunia. Hakika Mungu ameumba vitu vingi vinaendelea kuushangaza ulimwengu kutokana na maajabu wanayoweza kuyafanya. Ni mjusi ambaye anatembea juu ya maji bila hata kuzama. Mtu pekee aliyeweza kufanya hivyo ni Yesu tu, na hapo ndipo jina la mjusi Yesu lilitokea hapo. Na hii ni Best TV. Unakumbushwa tu kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Langu jina ni Mbwile Musa. Asante.